Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na nataka nifanye maombi fulani asubuhi ya leo wakati huu tunapoianza siku yetu. Na maandiko yanasema katika kitabu cha Luka sura ile ya 21 na ule mstari nisome kuanzia wa 14 na wa 15. Mstari ule wa 14 anasema hivi: basi kusudieni mioyoni mwenu kuto kufikiri fikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Nataka nirudie. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Roho wa Bwana amenipa maelekezo katika maandiko haya ya kwamba yamkini kuna jambo unalipitia ambalo linahitaji hekima ya Mungu ndani ya jambo lile. Ninajua yamkini ndoa yako kuna jambo unapitia, akili imefika mwisho. Nini maana ya akili kufika mwisho? Uwezo wa kibinadamu umefikia kikomo. Unahitaji hekima ya Mungu ya kutatua jambo unalolipitia. Yamkini kazini kwako ama kwenye biashara yako kuna jambo linaendelea, akili ya mwanadamu, akili yako imefika mwisho. Unahitaji hekima ya Mungu kutatua. Yamkini kwenye afya yako imefikia kipindi umeenda kwa madaktari na imekuwa ni kwa madaktari kila wakati, kwa madaktari, akili yako ni kama imefika mwisho. Imefikia kipindi huna la kuongea, huna la kufanya. Nyakati kama hizo Mungu anasema, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Kuna namna Mungu anaenda kuachilia hekima, anaenda kuachilia wazo, anaenda kuachilia jibu ndani ya maisha yako. Yamkini madeni yamekuwa ni tanzi ndani ya maisha yako. Leo kuna neema, Bwana anaenda kuachilia hekima, anaenda kuachilia upako wa maarifa juu ya jambo unalolipitia. Mimi sijajua unapitia jambo gani, lakini nataka ulilete hilo jambo mbele ya maombi haya ninayoomba, halafu utaona jinsi Bwana atakavyokupa hekima. Kuna namna Mungu anaenda kufanya kwenye jambo unalolipitia. Asipoingilia kati kulifanya mwenyewe, ataweka maneno kwenye kinywa chako, ufanye nini, uongee nini. Atakapoweka ufahamu kwenye ufahamu wako, ataachilia nguvu katika ufahamu wako, utapata majibu ufanye nini. Kuna nyakati ufahamu unakuwa umefungwa, hauna jibu, umekaa tu, akili yako imeishia hapo, umejaribu umeshindwa, umejaribu mara ya pili ya tatu umeshindwa, umejaribu kutumia namna hii na ile umeshindwa. Kuna nyakati akili ya mwanadamu huwa inafika mwisho, na yamkini naongea na wewe ya kwamba kuna nyakati, kuna mambo nayafikiria huwa yanafika mwisho, lakini Bwana hajawahi shindwa. Maandiko yanasema yaliyoshindikana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu hakuna jambo lisilo na jibu. Kila jambo kwa Mungu lina jibu lake. Nataka niombe asubuhi ya leo, halafu utamwona Bwana. Kama ni kwenye uchumi wako, utamwona Mungu aliye hai akifungua milango na kukuonyesha kwamba yeye ni Mungu. Kama ni kwenye afya, utamwona Mungu asubuhi ya leo akifungua milango na kukuonyesha kwamba yeye ndiyo Mungu. Kama ni kukosa na amani ndani ya moyo wako, na imefikia kipindi hujui ni nini kitaendelea katika amani ya moyo wako, atajiinua kwako, atakupa maarifa, kwa maana yeye ni mfalme wa amani. Amani inatokea kwake, amani imezaliwa kwake, amani inaishi kwake. Na ndio maana akasema, amani yangu niwapayo, si kama itoavyo ulimwengu. Anaachilia amani. Na kama kuna mzigo uwao wowote ambao umeubeba, imefika kipindi akili imefika mwisho, kuna mambo umeyasubiria kwa muda mrefu yamekuwa mzigo. Umeisubiria ndoa kwa muda mrefu, akili imefika mwisho. Umefikiria kununua kitu fulani, kuanzisha kitu fulani, kuanzisha biashara fulani, mradi fulani, kuajiliwa ama kupandishwa cheo. Iwapo ni jambo lolote limekuwa ni mzigo, limefika mwisho, akili Yako imefika mwisho. Maandiko yanasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jivikeni nira yangu na mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nitawapa raha. Kuna nyakati za kupewa raha. Anasema nitawapa raha nafsini mwenu. Nataka niombe sasa, kwa sababu Mungu anaenda kusema na maisha yako leo. Ninajua kabisa kuna mwingine ana msongo wa mawazo, stress ni nyingi, lakini ninapoenda kuomba, nitakaposema amina, kuna jambo jipya linatokea. Lakini siku ya leo sio siku ya kawaida, na wala sitaki uichukulie kama ni siku ya kawaida. Nataka uione kama ni siku mpya, ni siku njema, ni siku ya tofauti, ambapo Mungu anaenda kufanya jambo jipya ndani ya maisha yako. Kuna taarifa mpya utaipata siku ya leo. Kuna jambo jipya litatokea siku ya leo. Kuna vitu vipya vitaonekana siku ya leo ndani ya maisha yako, kwa maana ni siku mpya na sio siku ya kawaida, ni siku ya tofauti sana. Nataka niombe, alafu utauona mkono wa Bwana. Nataka umwamini Mungu ya kwamba unalolipitia mbele ya uso wa Bwana ni dogo sana. Linaweza likawa kubwa mbele ya uso wako na akili ya kibinadamu, lakini yeye atupae maarifa, akili na ufahamu wa nini cha kuongea na wa nini cha kufanya, wa nini cha kuenenda. Anasema katika maandiko yake hapa tuliposoma ya kwamba kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu, ambao watesi wetu ni nini? Jambo unalolipitia, hali unayoipitia, mambo unayoyasubiria, ni watesi wale. Kuna jambo umelisubiria kwa muda mrefu limeishia kukutesa, ni watesi wale. Anasema watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Kuna mpango wa Mungu anauachilia siku ya leo, hakuna anayeweza kupinga. Naomba niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa mafuta uliyoyaachilia. Asante kwa muunganiko wa nguvu zako na kiti chako cha enzi na mafuta yako. Asante kwa ajili ya muunganiko wa nguvu zako katika kiti chako cha enzi na madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana. Asante kwa muunganiko wako wa upako na mafuta ya mahali hapa ya Anza Siku na Bwana kwa watu wako. Umedhamiria kumkomboa mtu mmoja na kumpa maarifa asubuhi ya leo. Maana hii ni siku njema na ni siku ya leo, ni siku yenye majibu. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, siku njema yenye majibu ya watoto wako, ambapo wametazamia kukuangalia wewe Mungu aliye hai, uliye jiwe kuu la pembeni, ambalo Mungu aliye hai waashi waliliweka pembeni, wakadhani ya kwamba halifai, lakini ndilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Mungu aliye hai, nakushukuru wewe uliye niko ambaye niko, wewe uliye Jehova, unaenda kujidhihirisha ndani ya maisha haya kwa namna ya tofauti, e Bwana, katika magonjwa ambayo yanaendelea ndani ya mtu mmoja anayenisikia wakati huu, unaenda kujiinua kama Jehova Rafa, Mungu uponyaye. Roho Bwana, ninaomba upako wako wa uponyaji ukaachiliwe ndani ya maisha ya watoto wako, wakaone uponyaji e Bwana, wakaone uzima e Mungu aliye hai. Ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu, Mungu aliye hai, ninaomba uponyaji ukaingie ndani yake, uzima ukaingie ndani yake, kutoka utosi wa kichwa chake hadi unyayo wa mguu wake, akapokee nuru ya uzima, damu yake ikapokee uzima, viungo vya mwili vikapokee uzima, misuli yake ikapokee uzima. Oh Jehova, kila kilicho ndani ya mwili wake ambacho ni pando la adui, pando la magonjwa, ninaling'oa sasa asubuhi ya leo, ninaling'oa sasa kwa jina la Yesu. Ninaharibu mapando ya giza, ninaharibu mapando ya magonjwa ndani ya mwili huu. Natamka uzima sasa, natamka afya sasa, na iwe hivyo kwa huyu ndugu anayenisikia sasa, iwe kwa watoto wake, iwe kwa mwenza wake, upako uwe kwa ndugu zake. Roho Mtakatifu kamfuatilie. Ninaposema kwa habari ya uponyaji, ukatembee kwa namna isiyo ya kawaida. Roho Bwana tembea, maana unamwazia yaliyo mema, maana ni neno lako, unatuwazia yaliyo mema, umetuchora kwenye kitanga cha mikono yako, unatuangalia kwa jicho la upendo. Wewe ndio Mungu tuponyaye, ulituma neno kutuponya, na hata asubuhi ya leo umelituma neno kutuponya, kumtoa ndugu huyu katika maangamizi yake. Ninatamka uponyaji ndani ya maisha ya ndugu huyu, natamka uzima ndani ya maisha ya ndugu huyu, mishipa yake ikapokea uzima, misuli yake ikapokea uzima, kuanzia utosi wa kichwa chake hadi unyayo wa mguu wake. Roho Bwana, fanya scanning, ukaachilie uzima katika jina la Yesu, achilia afya katika jina la Yesu. Yamkini ndugu huyu ameshikwa na msongo wa mawazo, ameamka na hali ya mawazo.
Roho Bwana, ninatamka mawazo yote ya uharibifu yakapata kuondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Yale mapando yaliyopandwa na nguvu za giza kupitia ndoto, ameota ndoto yenye uharibifu. Roho Bwana, asante kwa maana umenipa mamlaka na nguvu na upako wa kuharibu mapando ya uharibifu, ya kuharibu uharibifu ulioingia kupitia ndoto, maagano yaliyopitia ndoto ninayafuta katika jina la Yesu. Ninayang'oa maagano yale ndani ya maisha yako. Uharibifu ulioingia kupitia ndoto ninaukata kwa jina la Yesu, ninasambaratisha kwa jina la Yesu uharibifu wote uliopita na kuingia ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Bwana, asante kwa upako unaotoka katika kiti chako cha enzi. Ninaona jinsi unavyomiminika unapoachiliwa mahali hapa na unaenda kwa watoto wako. Kwa jina la Yesu natamka uzima, kwa jina la Yesu natamka amani, kwa jina la Yesu natamka neema. Roho Bwana, asante kwa rehema na neema. Ninatamka uponyaji wa ndoa hii, ndoa iliyoingiwa na makahaba, ndoa iliyoingiliwa na watu, ndoa iliyoingiliwa na marafiki, ndoa iliyoletwa uharibifu uliowekwa kwenye ndoa, ninabatilisha katika jina la Yesu. Kama nabii wako uliyenipaka mafuta, kwa jina la Yesu ninatamka neno la kubatilisha. Kwa jina la Yesu ninabatilisha mateso yote ndani ya ndoa hii. Ninang'oa mapando ya uharibifu ndani ya ndoa hii. Ndoa iliyosambaratika ninairejesha asubuhi ya leo, ninairejesha mahusiano yaliyopotea ninayarejesha asubuhi ya leo, ninarejesha kwa jina la Yesu. Ninarejesha mahusiano, ninarejesha amani iliyopotea kwenye ndoa, ninarejesha test ya love iliyopotea kwenye ndoa katika jina la Yesu, nikisambaratisha na kukata miunganiko ya mahusiano ya nje ndani ya ndoa hii kwa jina la Yesu. Ninabatilisha uvamizi wowote kwenye ndoa hii kwa jina la Yesu. Ninawasambaratisha wote una anayewajua huyu mtu ana mahusiano yake. Roho Bwana, ninaingia kama kuhani ndani ya maisha haya, ninaingia kama nabii wako ndani ya maisha haya, iwe ni sauti yako Mungu wa kweli ndani ya maisha haya. Ndoa hii e Bwana ninaiamsha tena, ndoa hii e Bwana ninaifufua tena, mahusiano haya ya uchumba ninayaamsha tena, mahusiano haya ninayafufua tena, ninasambaratisha miunganiko ya uharibifu ambayo giza limepanda kupitia watu. Roho Bwana, ninang'oa miunganiko yote katika jina la Yesu. Ninarejesha amani, furaha, ushindi katika ndoa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Mungu wetu. Ninakuja mbele zako nikiomba tena, Mungu uliye hai, mtoto wako huyu ana kazi yake, wengine wana biashara, ana biashara yake. Roho Bwana, ninaita mafuta yako ya kuinuka tena, mafuta yako ninaitamkia biashara iliyokufa, biashara inayosuasua, ninaiamsha kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Ninaiamsha ile biashara tena kwa jina la Yesu. Ninaiamsha biashara iliyokufa, ninaiamsha katika jina la Yesu, ikaamke tena kwa jina la Yesu, ikaamke tena ile biashara inayosuasua, iamke tena kwa jina la Yesu. Ninaiamsha ile biashara kama Bwana wangu ishivyo na mafuta uliyoachilia ndani yangu. Ninatamka biashara iliyokufa, biashara inayosuasua, ninaiamsha tena kwa jina la Yesu. Wewe Bwana ukaachilie hekima ya namna biashara hii ndugu huyu anatakiwa iendeshe. Upako wako wa kuiamsha hii biashara umeshaachiliwa. Ninatamka neema katika neema yako wewe Bwana inayoamsha vitu vilivyokufa. Ninaitamkia kwenye biashara hii, mtaji uliopoteza mwelekeo, namna ambayo imeingia kwenye madeni, ninang'oa yale madeni katika jina la Yesu. Yale mapepo ya madeni ninayasambaratisha, yale malango ya kuzimu yanayofungulia madeni ninayang'oa, ninayafunga yale malango, hayatasimama tena kwa jina la Yesu. Ninamkomboa ndugu huyu kutoka katika matanzi, mateso ya madeni, ninamng'oa kwenye mateso ya madeni kwa jina la Yesu. Ninang'oa mateso ya madeni kwa jina la Yesu. Ninasambaratisha madeni katika jina la Yesu. Ninang'oa hali ya kudaiwa katika jina la Yesu. Ninafungulia milango ya fedha. Roho Bwana, ninafungulia milango ya fedha. Jehova, ninafungulia milango ya utajiri. Roho Bwana, ninafungulia milango ya kuinuliwa. Maisha haya yakainuliwe tena kwa jina la Yesu. Maisha haya pakasikikane tena sauti za watu wanaoshangilia, zikasikikane tena sauti za watu wanaoshukuru kwa yale mambo makubwa unayoyaachilia na uliyoyatenda ndani ya maisha yao katika jina la Yesu. Ninatamka neema, Upako wa akaunti kuwa na matuo. Roho Bwana, akaunti za watoto wako zikapate matuo katika jina la Yesu. Fedha zikiingia kwenye akaunti zisipate sababu ya kutoka. Mungu liye hai, ikiwa kuna sababu ya uhitaji wa wowote, fedha nyingine ije ya kwenye akaunti itulie kwa jina la Yesu. Ninatamka upako wa matuo katika fedha kwenye akaunti yako, natamka upako wa matuo. Roho Bwana, asante kwa maana fedha itakayoingia ndani ya akaunti ya mtoto wako huyu haitaondoka kwa uharibifu, itapata matuo katika jina la Yesu, na kuongezeka na kuongezeka na kuzidi pia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Baba, asante kwa neema yako na mafuta yako. Asante kwa kibali chako Roho Bwana. Asante kwa nguvu zako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa maana kuna vitu naenda kuvifanya ambavyo mtoto wako huyu anaenda kucheka. Kuna kicheko kinaingia, ninaona hali ya kicheko kuingia, ninaona burudiko. Kuna jambo Mungu unaenda kulifanya ndani ya maisha ya watoto wako hao. Kuna jambo Mungu unaenda kulifanya ndani ya maisha ya mtoto huyu anayenisikia wakati huu. Roho Bwana, asante kwa kuwa umenipa ili nihudumie maisha yake kiroho. Roho Bwana, nami natamka kama nabii wako. O Mungu aliye hai, wewe unayeponya, unayehuisha, unayeachilia baraka, unayeachilia neema na rehema, unayeachilia baraka. Baba, ninaomba milango ikafunguke itakayoachilia kicheko kwa mtoto wako huyu siku ya leo. Ninatamka kicheko ndani yake, natamka bubujiko la furaha ndani yake. Atatokwa machozi ya kicheko cha furaha, atatoka machozi ya furaha. Yale machozi ya mateso yanafutwa, yanakuja machozi ya furaha, ya kushangaa ya kwamba Mungu wewe ni Mungu, ya kushangaa ya kwamba Mungu wewe utabaki kuwa Mungu. Kwa yale mambo makubwa unaenda kuyaachilia, ninaona ukimvusha katika hali aliyokuwa akipitia, ninaona ukimvusha katika mateso yake, unamuondoa, maana wewe ni Mungu unayeandaa mlango wa kutokea. Unamuondoa kwenye majaribu aliyopitia kwa muda mrefu, kama ulivyowaambia wana wa Israeli, mmezunguka katika milima hii Seiri kwa muda mrefu, sasa yatosha, elekeeni kaskazini, mahali ambapo pana njia ya kuelekea kwenye mafanikio. Mungu liye hai, uko na namna unaenda kuyaelekeza maisha haya mahali yanapotakiwa kuenenda. Ninaona upako wako ukielekezwa, ninaona mafuta yako yakishuka Bwana, katika jina la Yesu. Unapoenda kuwaponya watoto wako hao, unapoenda kuachilia kicheko cha uzima ndani ya miili yao, unapoendelea kuachilia kicheko cha afya njema, unapoendelea kuachilia kicheko cha uchumi uliokufa kuamka tena, unapoachilia kicheko cha ghafla madeni yote kuondoka, unapoachilia kicheko cha aliyekuwa anatafuta mtoto kupata mtoto, unapoachilia kicheko kwa ndoa iliyosambaratika kurudi tena, unapoachilia kicheko kwa mtu ambaye alikuwa hana mchumba na sasa amempata, unapoachilia kicheko kwa mtu ambaye masomo yake alikuwa anaenda vibaya yamerejea sasa. Roho Mtakatifu, asante. Unapoachilia kicheko kwa watoto waliopotea, mtoto huyu ana watoto wake wa kimwili wamepotea, yamkini walikuwa wanafeli darasani, unaporejesha hali ya kufaulu kwao, kuna kicheko kinaenda kuachiliwa. Roho Mtakatifu, asante. Ninaomba kila utakachokifanya ukaseme ndani ya moyo wa mtoto wako huyu ya kwamba ni wewe umefanya, ili apate moyo wa shukrani. E Mungu liye hai, ninaomba neema yako ifunike, na zaidi ya yote kibali chako kiwe dhahiri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, amen. Ninaitangaza siku hii iwe ni siku ya baraka kwako. Ninaitangaza siku hii iwe ni siku ya neema kwako. Ninaitangaza siku ya leo upako wa mafanikio kukujilia, jambo jipya kutokea, kama Bwana wangu aishivyo, na katika jina lipitalo majina yote, jina tulilopewa wanadamu tupaswalo kuokolewa kwalo, jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Unaweza ukashika sadaka yako kujiweka wakfu kwenye ibada hii. Unaweza ukaishika sadaka yako kuyateka maombi haya yawe agano ndani ya maisha yako. Kuna namna umeona kuna mguso. Kama kuna mguso umetokea ndani ya maisha yako kupitia maombi haya, shika sadaka yako ili usipitwe. Weka sadaka yako, halafu useme hii sadaka ni ya agano. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya sadaka zinazoachiliwa na watoto wako. Mtoto wako huyo ameshika sadaka yenye kukupendeza we Mungu wa kweli. Ninaomba unapoiangalia sadaka hii ukaachilie majibu zaidi, na yote aliyoomba ndani ya maisha yake yawe agano, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen.
Amen, amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukatoa sadaka yako kupitia ile lipa namba ya 577876 0, ama unaweza ukaamua kutuma kupitia namba zetu za kawaida, zile namba zangu za kawaida ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au ni 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.